Wa kumkemea mchawi, una uwezo wa kukemea pepo, hata kama utakemea kwa masaa 2 ndio likatoka, lakini limetoka kwa nguvu hiyo. Ila sasa ukitaka mambo yawe rahisi zaidi, huwa unafanya kwa ulaini. Tafuta kuongezeka kiwango kutoka exousia. Ukisoma Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 inaongelea hicho kitu. Atukuzwe Mungu, yeye awezaye kufanya mambo makubwa zaidi kuliko yale tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hiyo nguvu inayoongelewa pale ndiyo exousia. Ya kwamba ukishampokea Yesu tu, Waefeso 3:20, ukishampokea Yesu tu inaachiliwa ndani yako kiasi kwamba yani kile kitendo cha kubadilishiwa utambulisho, ulikuwa mwenda jehanamu, unapewa utambulisho mpya, unaanza kusomeka kule mbinguni. Yani rada za mbinguni zikikutafuta zinakusoma wewe unafanana na huku kwa sababu ya damu ya Yesu. Haleluya. Sasa nisikae sana pale. Kiwango cha pili. Kwa na kiwango hiki huwa kinaendelea kuongezeka. Ninaomba ongeze low kidogo, maana kuna hai kubwa sana. Wewe fundi mitambo, ongeza low kidogo. Sijui kama unaijua hata low. Ongeza low kidogo. Hivi vitu watu wanafundisha pale chuoni. Kwa hiyo haleluya. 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 Amen. Sasa ili kiwango hiki kiendelee kuongezeka inategemea na jinsi Yesu anavyoendelea kujifunua kwako. Unavyoendelea kulifahamu neno la Mungu, ndivyo yale mamlaka unavyozidi kuyafahamu, ule uwezo wa kimungu unavyozidi kufahamu. Kwa sababu tu ya huo ufahamu. Unajua shetani huwa hakimbii kwa sababu ya nguvu ulizo nazo, lakini huwa anakimbia kwa sababu ya ufahamu ulio nao juu ya Mungu. Kwa sababu yeye ana ufahamu mkubwa sana, alishawahi kuishi mbinguni, anapajua mbinguni. Wewe hata kuona maono ya mbinguni hujawahi. Kwa hiyo kiwango hiki ili kiongezeke, unahitajika kuendelea kuwa na mahusiano na huyu Yesu, na Yesu aendelee kujifunua ndani yako. Kiwango cha pili kinaitwa dunamis. Dunamis. Dunamis ni ile nguvu ambayo tunaipokea. Matendo 1:8. Mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu. Yaani hii ni nguvu inayokuja juu yako kwa ajili ya kazi. Hiyo inaitwa dunamis. Na inapatikana ukikaa kwenye maombi kwa muda wa kutosha, ile nguvu inashuka. Ukikaa kwenye maombi kwa muda wa kutosha, inashuka. Luka sura ya 24 mstari wa 49, akawaambia, kaeni Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uweza utokao juu. Kuvikwa maana unavikwa juu yako. Kwa hiyo unakuwa na nguvu. Ulikuwa hauna ujasiri wa kusema habari za Yesu. Kitendo cha wewe kuvikwa huo uwezo, unaanza kuwa na ujasiri wa kumsema Yesu bila ya woga, kwa sababu una nguvu ambayo imekufunika. Lakini ile nguvu ikishaondoka, unabaki wa kawaida. Ile ndio dunamis. Na kama ambavyo nimesema, inapatikana unapokuwa katika maombi. Yaani ukiingia kwenye maombi ukaomba mpaka ukasikia kujaa Roho Mtakatifu, hiyo nguvu inakuja juu yako. Na hapo ole wako pepo ajitokeze mbele yako, ataondoka vipande vipande, kwa sababu unayo silaha inaitwa dunamis. Sasa kwa wengine hii shule inaweza kawa ni ngumu kwao, lakini tuchukuliane tu. Lakini kuna watu ambao inawafaa sana. Sasa hatuhitaji kuishia tu kwenye dunamis, kwa sababu kuna viwango vingine. Na mara nyingi iko hivi, kadri tunavyopanda kwenda juu ndivyo ile piramidi ile inavyozidi kuwa nyembamba. Kwa maana ya kwamba kuna watu wengi sana wanaoperate na kiwango cha exousia. Na kwa sababu ya kushindwa kutengeneza mahusiano vizuri na Yesu wanabaki.
Akisikia ubavu unauma, ananyanyua simu anapiga kwa mchungaji. Mchungaji, ubavu unauma. Wakati nguvu ya kunyamazisha huo ubavu iko ndani yako, na huo uwezekano wa kunyamazisha huo ubavu uko ndani yako. Ila kama bado uko hicho kiwango, ndio utajikuta ukipata tu shida unanyanyua simu kupigia mchungaji. Mwambie jirani yako unahitaji kuongezeka kiwango. Unahitaji kuongezeka kiwango. Haleluya. Ya tatu inaitwa Kratos. Waefeso sura ya 6 na mstari wa 10. Yaani haya maneno ukisoma Biblia kwa lugha ya Kigiriki ndio yameonekana huko. Na kuna nguvu nyingine inaitwa anakazo, the compelling power. Yaani mtu alikuwa hataki, lakini kwa sababu ya nguvu iliyoko, yani kwa nguvu uliyoibeba analazimika. Pepo lilikuwa litaki kutoka, lakini kwa uwezo ulio nao linalazimika. Sasa sitaki kupotelea huko sana. Waefeso sura ya 6 na mstari wa 10 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Ili neno uweza wa nguvu zake, uweza kwenye Biblia ya Kigiriki ndio limetumika neno kratos. Na hizo Biblia jamani, wale ambao mna simu janja, unaweza ukapakua tu ukawa unasoma hivyo vitu. Kuna Biblia ambazo zina tafsiri za Kigiriki. Sifikiri huyu jamaa amesoma. Hamna. Ni kupitia pitia tu. Wala sio kwa sababu ni ile hamu na uchu wa kutaka kuyajua haya mambo. Kwa lile neno katika uweza ametumia neno kratos. Alafu na nguvu zake. Hapa kwenye mistari mingine anatumia neno dunamis, lakini hapa kwenye Waefeso anatumia neno ischus. I S C H U S, ischus. Sasa kratos ni nini? Kratos ni ile nguvu ambayo kiwango chake hakifanani na kiwango cha exousia au dunamis. Na iko hivi, kama ulihitaji masaa 10 kujenga amini au kushusha juu yako dunamis, basi kratos utahitaji kuomba mfululizo kwa muda hata wa miaka 5 ndio inajengeka sasa. Yaani dunamis pamoja na exousia ni nguvu ambazo ukizihitaji kwa wakati ule zinatumika kwa kusudi lililokusudiwa, alafu baada ya hapo zinayeyuka, unabaki wa kawaida. Lakini kratos ukishajenga mpaka ukafikia kwenye hicho kiwango, yenyewe inafanya makao na maisha yako. Inafika kiwango ambapo ukiamshwa kwenye usingizi ukaambiwa kuna maiti imeletwa hapa, anahitaji kufufuliwa, hauhitaji kuimba wimbo wa kuabudu na kushusha uwepo. Eti tuvute uwepo. Uwepo mnauvuta kutoka wapi? Eti tuimbe nyimbo za kuvuta, tuimbe wimbo wa kuvuta. Pepo limelipuka, eti mnaanza tuimbe wimbo wa kuvuta. Mnavuta nini? Pepo akilipuka, biashara inayotakiwa ni kuamrishwa atoke. Moja basi. Mambo yako tuimbe, tuvute uwepo. Sasa ukifikia hicho kiwango cha Kratos, kama ambavyo nimesema, Kratos inajengwa kwa mtu kudumu katika maombi. Yani maombi yanafika mahali yanakuwa maisha yako. Ukishakuwa na maisha ya namna hiyo, labda nitawapa na mifano baadaye nitakapoendelea, kwa nini kuna watu ambao wana operate kwa viwango hivyo. Nitawapa mifano. Kwa hiyo ukifikia hicho kiwango, yani hauhitaji hata Neno moja, matokeo yanaonekana. Unatamka neno moja, matokeo yanaonekana. Na ni maombi yangu ya kwamba watokee watu hapa ambao wanataka hicho kitu kifanye kazi kwenye maisha yao. Mimi ni mmoja wao. Mimi ni mmoja wao. Nimesema nataka nifike kiwango ambacho nikiamrisha kitu nione matokeo pale pale. Lakini ili kuweza kufikia hiki kiwango, nitaongea baadaye. Kuna watu mnapenda sana kula. Kuna watu mnapenda sana kula. Ukitaka hiki kiwango na unapenda sana kula, sahau. Hautafikia kwenye hiki kiwango. Sahau, wala tusidanganyane, lazima tuambiane uwazi. Ukisikiliza stori za wazee wetu akina Kulola, yani hata ukimkaribia hivi unaanza kutetemeka. Yani kuna kitu kinakupiga unaanza kutetemeka. Ni ule uwezo na mamlaka ambayo tayari kwa sababu ya kujenga huo uwezo, kukaa kwenye maombi consistently, yani kwa uendelevu kwa miaka ya kutosha, inafika mahali Mungu anakuamini. Na Kratos haiachiliwi kwa mtu yeyote, ni mpaka umeaminiwa, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa sana nguvu hiyo ikiachiliwa juu yako ukaimisuse, ukaitumia vibaya, ukaanza kuua watu huko mitaani. Mtu akikuletea upinzani tunamwamuru na kuamuru kwa jina la Yesu, sasa hivi tunakuzika. Mtu anazikwa. Maana hiyo nguvu ina uwezo wa kufanya hivyo. Sasa ili Mungu aweze kuiachilia, lazima upimwe kwanza kwenye uadilifu, kwenye eneo la uadilifu, ya kwamba utaweza kuitumia kwa uaminifu kiasi gani, na ukiweza, Mungu akiona ehe, huyu sasa ametosha, ameenea, ndio Mungu anaiachilia juu yako. Unashangaa unaamuru kitu mara moja kinatokea. Kratos. Alafu ya mwisho, Ischus yenyewe ambayo ndo tumesoma kwenye hiyo Waefeso, yenyewe inategemea, yani namna ya kuijenga inategemea na jinsi ambavyo unakuwa mwaminifu kukaa kwenye mamlaka na uongozi wa Yesu siku zako zote. Kuna wakati Mungu atasema na wewe kitu kigumu. Kuna wakati Mungu atakwambia toa hela zako benki, yani chukua hela zako zote benki ukanitolee. Sasa hapo unapimwa mahusiano yako na Yesu. Sasa ukikubali utajaribiwa mara ya kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, ukawa mwaminifu, Mungu anasema huyu anastahili. Sasa nimalizie na pointi ya mwisho kwamba Kratos na Ischus ni nguvu ambazo zikishaachiliwa juu ya maisha yako zenyewe ni permanent, zinakuwa permanent, sio temporary. Lakini dunamis na exousia zenyewe ni temporary, inashuka tu kwa muda then inaondoka, lile kusudi likisha kamilika. Au ukicheza kidogo, ukayumba kidogo kwenye maisha, ukayumba kidogo kwenye wokovu, ukaruhusu mawazo mabaya yakaanza kutembelea moyo wako na kujaza moyo wako, kile kitu kinaanza kuisha. Lakini ukawa na msimamo kwa ajili, yani ukawa na msimamo moja kwa moja usiopinda pinda kwa miaka ya kutosha, Mungu anasema huyu anastahili, kicho kitu kinaachiliwa juu yako. Hivyo ndivyo ambavyo hivi viwango vya nguvu vinavyojengwa. Sasa niende kwenye kipengele.